Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nimekuja na neno la Mungu, mafundisho ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia kwamba hizi ndo kazi sita za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ukiona umemkiri Kristo na leo ukaanza kumuona kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukatembea kwa imani bila mashaka, bila kuogopa, jua haya sita yanaenda kukumba maisha yako au unaenda kukutana nayo kwenye maisha yako. Kabla ya kuyaangalia hayo mambo sita, kwanza tusome neno la Mungu hapa kutoka Isaya 61. Anasema hivi kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua baada ya majivu, mafuta ya furaha baada ya maombolezi, vazi la sifa baada ya roho nzito, wapata kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Lakini pale mwisho anakwambiaje? Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anakuambiaje? Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu Kristo mwenyewe alikuja ili atupe uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia ukisoma Yohana 12:47 anakuambiaje kwamba yeye Yesu Kristo hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu uokolewe. Ukiwa unajua hayo mambo, ina maana hautoweza kusumbuka na kuwa na mashaka hapa duniani. Unapokuwa umempokea Yesu Kristo, unakuwa ni mtu ambaye unaanza kutembea kwa uhakika, kwa pumzi, kwa uhai mpya na bila mashaka hapa duniani. Sasa nataka nikuoneshe vitu sita ambavyo Yesu Kristo atavifanya kwenye maisha yako pale unapotoa akili zako, fahamu zako na maisha yako yote bila hofu na mashaka ukamkabidhi Yesu Kristo. Cha kwanza, atauokoa ulimwengu ila sio kuhukumu. Ina maana na wewe atakuokoa, kwa sababu kazi ya Yesu alikuja kuokoa ulimwengu na sio kuhukumu. Kwa hiyo na wewe leo atakuokoa na hautohukumiwa tena. Inawezekana ulikuwa ni mwenye dhambi, umeshajihukumu, umeshajiona kama hufai mbele za Mungu. Lakini kuanzia dakika hii unapomkiri Kristo, ukaamini, ukaanza kumfata yeye na kuacha njia zote mbaya, na kupa uhakika utaokolewa na hautohukumiwa. Lakini kitu cha pili, utasamehewa dhambi zako zote. Watu wengi hapa duniani tunapoomba msamaha, tunapoomba rehema, lakini baadaye tunaanza kujihukumu na kuzikumbuka dhambi zetu na kuhisi bado sisi ni wenye makosa, bado tuna laana. Hapana, lazima ifikie hatua ujue kwamba unapomkiri Kristo tu ukamwamini, ndio maana maandiko akasemaje kwamba kwa kinywa mtu hukiri, lakini kwa moyo mtu huamini. Unapoamini ndani ya moyo wako na ukakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, alikufa siku ya tatu akafufuka, sasa akapaa mbinguni, atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Ukawa unaamini hivyo kwamba Yesu Kristo ametoka kwa Mungu na unaamini bila mashaka yoyote, nakupa uhakika dhambi zako zote, laana zako zote, makosa yako yote yanasamehewa pale pale. Lakini kitu cha tatu ni kutupa uzima wa milele. Lazima ujue kwamba intention ya Yesu hakuja ili auhukumu ulimwengu. Intention ya Yesu hataki mtu yeyote siku ya mwisho, siku ya kiyama mtu aende jehanamu. Hataki hicho kitu. Intention ya Yesu ni kuhakikisha na kutengenezea mazingira baadaye uje uingie kwenye ufalme wa mbinguni kama mtakatifu. Kwa hiyo leo nataka nikupe uhakika, kama unamtii Kristo na kumwamini, wewe jiandae tu moja kwa moja, parapanda ikilia utapanda mbinguni na utaenda mbinguni, wala usiogope jambo lolote hapa duniani. Lakini kitu cha nne ni kutuponya na kutufungua wale waliofungwa. Ndio maana ukisoma Isaya 61 amekwambia kwamba kuwafungua waliofungwa, Kutangaza mwaka wa mafanikio ya Bwana, lakini pia Kuwaondoa gerezani. Kwa hiyo nataka nikupe uhakika, inawezekana umeumwa kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu. Jina la Yesu Kristo lina tiketi ya maisha yako kuanza kuwa yenye furaha hapa duniani. Unachotakiwa hapa duniani kuacha kuogopa, kuacha kujihukumu, kuacha kuogopa mabaya, kuacha kuogopa mambo mabaya, watu wabaya, kuogopa magonjwa. Usiogope kitu chochote. Unapokuwa unaogopa kile unachokiogopa, unakipa tiketi, unakipa nguvu. Lakini usipokiogopa kinanyongonyea na kinaanza kukuogopa. Lakini kitu cha tano, Yesu Kristo alikuja kuleta habari njema. Alikuja kuhubiri habari njema, habari za mafanikio, habari za utajiri, habari za uponyaji, habari za ushindi, habari za ujasiri. Ndio maana Yesu akawaambiaje kwamba amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, amekupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, amekupa mamlaka ya kutawala na kumiliki na kuamuru na kuponya na kufungua na kubariki. Kwa hayo yote ni mamlaka ambapo ukishayajua hizo zote ni habari njema. Kwa hiyo sasa hivi si wakati wa kulia tena, si wakati wa kuteseka tena, si wakati wa kuwa na maswali mengi, hivi ni mwabudu nani, nifanye nini? Mwabudu Mungu katika roho na kweli, wala usianze kuhangaika na madhehebu. Usihangaike nayo. Nikiwa na maana gani? Sisemi usisali, lakini ndani ya akili yako dhehebu lisiwe linachukua nafasi kuliko Mungu. Dhehebu lisiwe linachukua nafasi kuliko imani. Imani ndo inayokuponya, ila sio dini wala dhehebu. Kwa hiyo ukijua hicho kitu, hautopambana kujiona mwenye haki kwamba kwa sababu mimi nasalia sehemu fulani. Unachotakiwa ni kutafuta Yesu aliye hai, ndo amebeba majibu ya changamoto zako zote kuliko kufuatilia kuwa na dini. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni kubadilisha Injili kutoka kwenye wokovu wa sheria kuingia kwenye wokovu wa neema na imani. Kipindi kile cha Mafarisayo, kipindi kile cha wanasheria, waandishi, watu Sabato walikuwa wanahisi ni sheria zinazomguide mtu kutofanya vitu fulani au kufanya vitu fulani, kutahiri au kutotahiri, Kuabudu siku fulani, kutoabudu siku fulani. Lakini Yesu alipokuja alifuta kila sheria, akatuweka kwa namna ya imani, kwamba mtu mwenye imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Ukiwa na imani una majibu ya kila kitu unachokihitaji, lakini bila imani hauna chochote, utaangamia. Ukiwa na imani unampendeza Mungu. Ukiwa hauna imani ina maana unampendeza shetani. Ukiwa na imani unaimba wimbo wa furaha mbele za Mungu. Ukiwa hauna imani unamwimbia shetani wimbo. Ukiwa na imani hauwezi ukamnungunikia Mungu, ila ukiwa hauna imani unaanza kumnungunikia Mungu. Ukiwa na imani unatembea kwa ushindi, kwa kibali na kwenye mamlaka ya kimungu, lakini bila imani hakuna chochote, hakuna furaha, hakuna amani hapa duniani. Watu wengi hapa duniani hawajui, lakini tupo kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Yesu Kristo alisema. Kwa hiyo tunachotakiwa kujua ni kutumia hekima ya Mungu, lakini pia kutumia nguvu za Roho Mtakatifu na kumwamini Kristo kwamba yeye aliyashinda mauti na sisi tutayashinda. Ndio maana Yesu Kristo kipindi anataka kuondoka akasemaje kwamba yeye akaweka wazi akasemaje, duniani au hapa ulimwenguni kuna dhiki nyingi, lakini yeye ameushinda ulimwengu. Kuna sisi anahitaji tuushinde ulimwengu hata kama bado tunaendelea kuishi ndani ya ulimwengu. Maisha yako naamini leo utashinda kila fikra na kila kitu chochote kisichokupa uwezo wa kutekwa na fikra za Kristo. Maisha yako leo naona umebadilika, umestawi, umepanda viwango, utaanza kuwa mtu mkuu na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.